Yeah.
Hongera sana kwa mchezo.
Asante. Nashukuru sana.
Tuambie dakika 90 zilikuwaje? Nimekuona jukwani pale umetulia kweli kweli ukiangalia mbungi na umeshinda ugenini.
Nilisema before JKT Tanzania na sisi haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Toka tukiwa tunapambana kuingia ligi kuu tulikuwa nao ila tukawaacha. Haijawahi kuwa mechi nyepesi, lakini kwenye ugumu wa hizo mechi hajawahi kupata ushindi hata mechi moja, hata ya kirafiki. Tulikutana pre-season ya Arusha hawakushinda. Tumekutana hapa kwao msimu uliopita tulishinda goli 2. Tulitoka sare goli 2-2. Leo tumepata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo wachezaji wazuri, wanacheza vizuri, lakini wanapokutana na Dodoma Jiji wanahofia mkia.
Umepoteza mchezo pale KMC, nimekutana na wewe ulikuwa mnyonge sana.
Sana. Sana.
Unapata morali ipi kuelekea mchezo unaofuata, safari Mbeya hii?
Yeah, of course tunaelekea Mbeya, tuna uhakika. Unajua winning mentality inasaidia timu kuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo tumeshinda mchezo huu, kwa hiyo unatupa mwanga wa kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Mbeya sio kwepesi, Mbeya ni kugumu, kugumu sana. Hatuna bahati nao, ule uwanja mzuri sana. Tumewahi kushinda nadhani mara chache, sare na tumefungwa pia. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki nadhani kesho wataanza safari kuelekea Mbeya, na sisi pia kesho tunasafiri kuelekea Mbeya. Utakuwa ni mchezo mgumu, lakini we must win. Yaani lazima tushinde, kwa sababu target yetu ilikuwa ni kupata alama 7 kwenye michezo hii mitatu ya mwezi wa kwanza. Tumepoteza dhidi ya Young Africans, makosa madogo madogo, tumejirekebisha, tumepata matokeo dhidi ya JKT Tanzania ugenini. Kumbuka neno ugenini, tunakwenda Mbeya ugenini, tunatarajia pia kwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo nimwambie tu kocha Meki, vijana wake tunakuja, atuandalie makao, tunakuja kuchukua alama 3.
Swali lilikuwa linakuja kwenda kukutana na staff mwenzio wa zamani.
Tunakwenda, unajua Dodoma ni familia, yule ni staff wetu bado. Kwa tunakwenda kukutana na staff mwenzetu.
Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Alafu sisi ni jiji, wao ni jiji.
Lolote linaweza kutokea.
Sisi ni wakubwa. Sisi ni wakubwa sana. Dodoma Jiji ni wakubwa sana.
Kuliko Mbeya City.
Kwa sababu hata kwenye mapato na uchumi sisi unajua Dodoma Jiji ndio jiji pekee ambalo makao makuu ya nchi, chama na serikali yanapatikana. Mbeya hakuna makao makuu ya kitu chochote.
Jiji lile.
Ni jiji lakini hawana makao makuu yoyote. Labda makao makuu ya maparachichi.
Mtarudi mmelishwa parachichi kule.
Hawawezi kutufunga sisi wale. Labda tu tumelala usingizini.
Mechi leo wametoka sare na Pamba.
Ndio vizuri, ndio vizuri. Sisi hatulikuwa tutaki yoyote ashinde kwenye mchezo wao kwa sababu ya gap. Yoyote asituache kwenye gap. Kwa hiyo ni matokeo mazuri kwetu sisi na of course leo tumeshinda, kwa hiyo tunaamini. Wenzetu wako vizuri kwenye msimamo, unajua. Sisi hatukuwa vizuri, kwa hiyo nadhani sisi tulikuwa tunaitaka sana mechi kuliko wao. Japo hii ni kama dabi. Hatutokei city moja, lakini Dodoma Jiji na JKT ni kama dabi. Yaani mechi hata iwe vipi, yani mechi inakuwa ngumu sana, afu mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo tunakwenda Mbeya City, tunakwenda kucheza nao, tunaamini tutapata matokeo mazuri inshallah.
Hatari kweli kweli. William Edgar bwana, man of the match leo ni mchezaji wa aina gani?
Yeah.
Tunaona toka ameingia kwenye usajili wenu wa msimu huu.
Yaani mchezaji mzuri, mchezaji wa kisasa na tukufanya makosa kumsajili. Na maana nilisema wakati tunamchukua vita ilikuwa kubwa, vilabu vikubwa, vikongwe, vilabu kutoka ndani na nje ya nchi, lakini tulifanikisha. Tulifanya attempt ya kumsajili William Edgar mara 3 katika mikoa mitatu tofauti.
Kila mkijaribu mna Kwa nini?
Yaani kila mkiingia chocho mara katekwa kapelekwa huku mara kapelekwa, lakini mwisho wa siku majasusi tukaingia kazini. Mwenyewe ukikaa na William Edgar tuna majasusi makatili, tukimtaka mtu si atumuache.
Na nyinyi mna majasusi yenu?
Umeona bwana, kwa hiyo tukafanikiwa tukampata. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ghali, na hata saizi vita bado ni kubwa kubwa sana. Yeah. Kwa na niwaambie tu kwamba hivi wanavyokiona kikosi chetu bado hatuja click.
Nimeona
Yaani bado kuna kitu tunakitafuta. Tulipiga mpira mzuri sana dhidi ya Yanga. Leo tumepiga mpira mzuri na tumepata matokeo. Tunakwenda Mbeya City the same. Kwa hiyo bado kuna kitu tunakitafuta. Yaani hii timu wanavyoiona bado hatuja click. Yaani bado kuna vitu wenyewe tunavitafuta tujavipata. Tukivipata, wallahi billahi, mtu atakula hamsa pale. Usiku mwema.
Shukrani.